الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على دين كله ولو كره المشركون، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنام سيدنا Muhammad wa ala alihi وصحبه ومن والاه وبعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu ambao Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake makubwa ametukusanya mahala hapa kwa ajili ya Bwana Mtume Muhammad. Kiuhalisia sikupenda kutia neno hata moja kulingana na hotuba fupi aliyoitoa Sheikh Yusuf. Ni maneno mazito sana kayaongea, hususia yanayozunguka katika ulimwengu wetu hivi sasa. Waislamu tumejikuta kama vile adui ametuzunguka, tupo katikati na hatuna pa kukimbilia. Hakuna silaha kubwa ya kuitumia kama jamii ya Kiislamu isipokuwa ni kumrejea Allah tabaraka wa taala. Hizi sura hizi za watoto wa madrasa tunazoziona Waislamu, huu mwendelezo inatakiwa kila mmoja katika sisi ajue kwamba silaha yake ni kumpeleka mtoto wa madrasa. Laiti kama Waislamu tungekuwa tunafikiria kwa wakati tuliokuwa nao, basi ilitakiwa walimu wa madrasa tungewalea zaidi ili wawafundishe adabu na dini watoto wetu. Bwana Mtume Muhammad katika maneno yake mengi mazuri alisema, mpendeni mtume wenu, na akasema pia wapendeni watu wa nyumbani kwake mtume. Lakini pia akasema isomeni Qur'ani. Ametuambia Bwana Mtume kwamba tumpende yeye kwa sababu yeye ameletwa na Allah tabaraka wa taala kwa ajili yetu. Lakini pia akatuambia tuwapende watu wa nyumbani kwake mtume kwa sababu wao walikuwa na nafasi kubwa ya kumliwaza na kumpa moyo Bwana Mtume katika kuieneza dini. Lakini pia akatuambia kwamba tuisome Qur'ani, na faida ya kusoma Qur'ani akasema fa inna hamalata alquran fi dhillillah fi dhilli arshillah yawma la dhilla illa dhilluhu. Thamani ya kuisoma Qur'ani ni kwamba huyu mwenye Qur'ani atakuwa na maisha bora ya kuwa katika kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa na kivuli isipokuwa ni kivuli chake pekee. Niseme kitu kimoja, Waislamu, kila mtu katika sisi hapa anapenda awe na maisha mazuri ya hapa duniani, na ndio maana leo kila mmoja katika sisi anahamasika mwanawe amsomeshe ili baadaye aje kuwa na kazi nzuri kwa ajili ya maendeleo yake na familia yake. Lakini bado kama jamii ya Kiislamu hatujatambua lakini nini kinachofuata baada ya maisha haya. Ndugu zangu, mbele kuna kifo. Hatua inayofuata hapa tulipo sisi, mguu unaofuata mbele, ndugu yangu, ni mguu wa kuingia kaburini. Pale kaburini pale tunapandaje? Allah anasema bal tu'thiruna alhayata dunya. Niseme kwamba aliyosema Sheikh Yusufu yametosha sana katika hadhara hii, na kila mmoja abebe ujumbe aondoke nao na kuangalia kwamba namna gani ambavyo mimi nitakaa na watoto wangu. Kuna mwanamama mmoja, huyu mama ni mwanaharakati katika dini ya Kiislamu. Ikafikia wakati katika kongamano moja aliloliandaa asema, ninachelea, inawezekana baada ya miaka kadhaa hakutakuwa na wanaume. Haya ambayo akasema Sheikh Yusuf hapa Anasema kuna watu wanafanya mbinu hizi kwa makusudi kuwarubuni watoto wadogo wanaokwenda shuleni miaka 5, 6, 7, 10 hapa katikati. Anawarubuni kwa visenti vidogo vidogo, watoto wanaharibiwa. Ndugu zangu Waislamu, limegundulika hilo hapa Dar es Salaam. Hapa Dar es Salaam kuna watu wanafanya kazi hiyo, na watoto wanaaga nyumbani, wanakwenda shuleni, wanafanyia vitendo hivyo. Tuwe makini. Pamoja na kwamba tunapoteza gharama kubwa za kuwasomesha watoto, Muislamu, anzisha ulinzi maalum kwa watoto wako. Ikiwezekana tuwe na tabia hata ya kusachi yale mabegi ya watoto wetu. Inawezekana ukakuta vitu vya ajabu wewe pamoja na mvi zako hujawahi kufanya kama anavyofanya mtoto wako wa miaka 7. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie mwisho uliokuwa mwema. Nimeomba baada ya haya tufanze dua. Inawezekana pengine kuna watu wanataka kuondoka, lakini pia kuna watu wengine watabakia kwa ajili ya mwendelezo wa hadhara hii. Lakini kikubwa kabla ya dua, nimegusiwa kidogo na MC kwamba utaratibu wa dua mpaka baada ya mlango wa 4. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, nirudie kusema kwamba tuwe makini hususia kwa watoto, kwa sababu tayari dunia jinsia moja. Ndio utajua kwamba namna gani mwanadamu wa zama hizi asivyokuwa na akili hata kidogo. Wewe angalia, sisi tunafuga wanyama, tuna kuku, tuna mbuzi. Hata siku moja jogoo pamoja na ushababi wake akimwona jogoo mwenzie zaidi ya kupigana, lakini sio kutaka kumwingilia. Anajua yule mnyama na mdudu kwamba huyu sio wa kwangu huyu. Lakini binadamu tumefikia wakati zile akili za kibinadamu tumezichukua tumeziweka mfukoni, afadhali ya mnyama. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walaqad dharana li jahannama kathiran min aljinni wal insi, akasema bila shaka tumeuandaa moto wa Jahannam, tumeuandalia wengi katika majini na watu. Anasema lahum qulubun la yafqahuna biha, hawa wana nyoyo lakini hawafikirii kwa nyoyo hizo. Mwisho akasema kwamba ulaika kal an'am, watu hao ni sawasawa na wanyama, tena bal hum adallu, tena wao wamepotea zaidi kuliko hawa wanyama. Ulaika humul ghafilun. Ndugu zangu, tusighafilike. Tunapokwenda ndugu zangu ni kubaya zaidi. Haya maisha tunayoishi ni maisha ya miaka 60, 70, baada hapo kaburini. Hatuna maisha sisi kama walivyoishi watu waliopita kabla yetu sisi. Watu waliishi miaka 500 mpaka 1000. Hawa walikaa katika hii dunia. Leo sisi Bwana Mtume katuthibitishia a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni miaka 60 kwenda 70. Akasema wakalilu ma yujawizuna, ni wachache sana wanaovuka hapo. Kwa hayo machache, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlango wani ajiandae pale. Shekhe kazungumzia kutokana na zama ambazo zinaenda sasa. Sasa hivi darasa la nne, mtoto wa darasa la nne anafundishwa kule shuleni, shekhe, mpira hii kondom namna ya kuishika. Mtoto wa darasa la nne. Siku moja napita katika njia hii namkuta mtume kashaganda, namuuliza ya nini? Eti kapewa shuleni. Wewe unapohisi anaenda wapi? Anaipeleka wapi? Ndio sheshe hivyo. Lakini ikifikia muda mtoto kashakuwa mkubwa chuoni, yaani ashafika pengine darasa la 5 ama la 6 au form 1, kaambia usimpeleke chuoni, walimu watamchukua. Inna lillahi. Huko anapompeleka hana tatizo, hata akija saa 7. Sasa hivi kuna shule mpaka saa 4 usiku watoto wanarudi. Uko kweli? Semeni ukweli. Lakini mzazi ikifikia mtoto kafika chuoni saa 4 anapiga kelele. Lakini shule ya msingi saa 4, jamani, iko hapa. Saa 4 na tochi, ikiwa hakuna umeme, anavumilia mzazi kalala usingizi, mtoto wake anasoma shule atakafaulu. Swali moja, fanya wewe ndio unaosoma. Saa 12 umefungiwa, saa 1, 2 mpaka saa 12. Ile saa 12 unatoka unapewa masomo ya ziada. Bado saa 2 katoka kapewa masomo ya kufanyia nyumbani. Huyu atapumzika saa ngapi? Huyu kichwa chake cha punda ama ng'ombe? Swali Mtume Muhammad. Halafu unakaa mtoto wako nyumbani, afadhali abakie huku. Iko hivyo. Na siku moja kuna mzee mmoja alitoka nje akamkuta mtoto wake Ameshika mswaki ule. Sasa akawa anaimbaimba yo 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 yo, haya maamuzi ya ajabu. Sasa baba akasogea pembeni kidogo, akamwita mke wake, njoo mke wangu, msana mtoto atakuwa kizazi kipya. Ehe, nimemkuta hapo anachana, anafanyaje? Angalia kwa atashwa majini, inna lillahi. Nazungumza ukweli, shekhe, nazungumza kifo. Wewe hata ukifa kaburi yako ni moja, maswali yako yanakuhusu wewe kama wewe. Kila mtu ajiangalie nafasi yake aijue, ili afanyeje. Tumsalie Mtume Muhammad. Mlango wa 4 utasoma milango miwili alisoma Ghaya Marani hapa, milango miwili pia tumegawana kule Hidaya pale, kuna chuo kimoja kichooni pale Kalima kwa Bongo. Pia